Unajua hapa Kwale mumetuweka sisi wamama kwa map ya Kenya. Mumetupa mama heshima kwa kuchagua mama kama gavana wa Kwale. Pongezi sana kwenyu. Vile vile hamukuteleza hata kidogo kwa kuchagua Mama Mazito kama women rep wa Kwale County. Wacha niwaambie, huyu mama, mama wa bidii sana, anawapenda. Unajua mimi kwa hiyo muhula ingine nilikuwa kwa kamati ya bajeti. Kila mara nikikutana na huyu mama anauliza mambo ya pesa yao ya ngafu. Ananiuliza kama ile walikuwa wanaongezewa bilioni 1 imeongezwa. Tunapotembea kutafuta katika ma ministry, nikiingia ministry nakutana na Mama Mazito pia ameenda kutafutia watu wake. Jamani, wapi makofi kwa huyu mama? Mutaendelea kumshikilia? Mutaendelea kushikilia Mama Mazito? Kwa hivyo Mama Mazito tano te na gavana je? Wacha niwaambie, mimi niliingia juzi, nimekaa Kwale sasa siku 3 nikizunguka nikiangalia kazi huyo mama anatenda. 10 bila breki kwa Mama Achani, si ndio? Na pia hapa kuna msichana mdogo sana, MCA wetu wa hapa. Huyu msichana si mtamjenga? Mtoto si ni kukuza, si ndio? Akuja akifata kwa miguu ya Mama Mazito, akijifundisha kwa mikono ya mama gavana. Kwa hivyo pia huyo msichana mtamshikilia, si ndio? Asanteni sana. Nikiendelea kumaliza, vile vile tumeambiwa na tunajua tuko katika serikali ya broad based, si ni ukweli? Si baba aliamua akaketi na mheshimiwa rais wakakubaliana hii Kenya tusukume pamoja. Wangapi wanaunga mkono serikali ya broad based? Mnaiunga mkono? Kwa hivyo mtaendelea kushikilia baba na kushikilia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Na wacha niwaambie kazi inaendelea. Kwa sababu ya hiyo muungano kuna utulivu. Kwa sababu ya utulivu serikali imeanza kufanya kazi. Na wamama nataka niwatangazie, najua mko na vijana kwa boma. Kuna program saa hizi inaitwa Nyota. Kuna program inaitwa Nyota. Hiyo program kuna pesa serikali imepata ya kusaidia kupatia vijana kazi ya biashara, fungua biashara ama kupanua biashara ambazo wako nazo. Kwa hivyo kama uko na kijana amemaliza form 4 ama hata ali drop out, ako na miaka kuanzia 18 mpaka 29, application ilikuwa mwisho ilikuwa ikuwe tarehe 30, lakini imekuwa extended mpaka 15th. Mtoto achukue simu yake, ana dial star 254 hash na anaendelea kuapply. Kwa kila wodi vijana 69 wanapaswa kupata 50,000 50,000 ya kufungulia biashara. Si tuko na vijana kwa boma?
Ndio.
Mutapeleka ujumbe, serikali inafanya kazi, haifanyi kazi?
Inafanya kazi.
Na kuna miradi zingine zinakuja. Ya mwisho kabisa, watu wa Kwale hai, watu wa Kwale oye! Mambo ya dhulma ya jinsia, dhulma ya jinsia. Wamama sisi ndio usikia uchungu zaidi ukisikia mtoto yako amebakwa, mtoto amenajisiwa. Ukweli si ukweli?
Kweli.
Si ni sisi ndio tunabeba watoto kwa tumbo miezi 9?
Kweli.
Sisi tunaomba sisi zote tushutumu kabisa hizo vitendo, tushutumu kwa vikali sana, na ili zungumzo iendelee ya kwamba zote tushirikiane tukomeshe dhuluma ya jinsia, ama watoto, ndoa ya mapema, mtoto anawachishwa shule, kuolewa mapema, zote tukomeshe.